Niona kwa majina naitwa Mwajuma Saidi Lipesa. Mimi nipo kwenye hoja za dada yule aliyokaa sasa hivi kiongozi yule. Anaposema tutunze pesa za kununua dawa. Wakati hizi dawa zimekuja dawa nyingi, lakini jinsi walivyogawa, wamegawa tofauti. Wangezigawa dawa na dawa zikabaki. Alopata chupa moja akawa anapata chupa mbili. Kama hilo hata mimi juzi nimesema sababu bora walete tu galani dawa ziuzwe, mfumo huu waufute. Sababu mfumo huu watu watauana. Dawa zilikuja lakini dawa zimeuzwa na namba za kutanua, namba feki, sio namba zile original, sio namba zile original, zimekuja namba feki. Ndio maana dawa sisi walengwa hatukuzipata, wamepata vijana wenye nguvu zao kwa niaba ya kutanua namba. Namba hizo zinaitwa namba feki zilizokuja hapa Mkwedu. Sasa bora nyinyi mliokuja hapa viongozi, liwe neno moja tu, dawa ziletwe pale galani za kuuza, sio za mfumo huu. Mfumo huu watanijia mimi usiku kama hapa ninavyosema, wananiona mbaya Lipesa. Chonde, mimi naomba dawa hazijauzwa, hazijagaiwa vizuri. Mfumo wa mwaka huu kwa hapa Mkwedu, hata Mungu neno hilo analiona, shahidi Mwenyezi Mungu. Yaani wale wenye mikorosho hawajapata pembejeo jinsi inavyotakiwa. Wasiokuwa na mikorosho ndio wakutanua namba hizi, waliopata nani na pembejeo na wakaziuza. Huo mfumo sio mzuri, bora zije ghalani.
Usiende sasa, subiri somo.
Viongozi nyinyi, leteni tu dawa ghalani pale, kila mtu mwenye pesa zake anunue.
Haya, we subiri kidogo.
Kwa mfano mwaka huu zimekuja dawa sio mara 4 sio mara 5, zinagawiwa. Zikagawiwa vizuri, wala tatizo hili lisingekuwepo, wala tusingechukua hela mfukoni. Hasa anaposema dada usema tunzeni hela za kununua dawa, basi bora mfumo huu ufutwe, ziletwe tu ghalani dawa tununue.